Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika vipindi hivi vya Saa ya Faraja katika Kristo. Tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unaangazia maisha yako kiroho, na neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tamani sana maarifa ya neno la Mungu mara kwa mara ili uweze kukua ndani. Na kabla hatujaanza, tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu wa vipindi hivi popote alipo ulimwenguni. Tunakushukuru kwa siku njema ya leo iliyojaa baraka na neema tele. Tunaomba sasa ukabariki vipindi hivi, hata tutakapokuwa Mungu tunavitoa, vikafungue watu kutia moyo na kuwaimarisha. Amen. Na leo tuna somo jipya kabisa ambalo linahusu kushughulika na roho ya hofu. Na kwa kifupi, hebu tuangalie kwanza hofu ni nini. Hofu ni hali ya kugubikwa na uoga mkubwa moyoni, kihisia, unaosababishwa na tishio la hatari, maumivu au ugonjwa fulani. Hofu ni hali ya kugubikwa na uoga mkali wa kihisia unaosababishwa na tishio fulani la hatari au maumivu au ugonjwa fulani kwa mtu. Lakini unachopaswa kujua ni kwamba hofu haitokani na Mungu. Hofu haitokani na Mungu. Kuna hofu ambayo inaletwa na adui na kuna hofu nzuri ambayo inaletwa na Mungu. Hofu haitokani na Mungu bali kutokana na shetani kwa asilimia kubwa. Anasema maana Bwana hakutuumbia roho ya hofu, alituumbia roho iletayo ujasiri ndani yetu. Katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 7 inasema kwamba maana basi hatukuumbiwa tena roho ile iletayo hofu, bali tuliumbiwa roho iletayo ujasiri katika Kristo. Sasa kuna watu wengi sana wanasikia somo hili wanakutana na hofu. Kuna taarifa ambazo unazisikia zinakuletea hofu. Kuna mambo unayafikiria yanakuletea hofu. Kuna magonjwa yamegundulika ndani yako na yamekuingizia hofu. Lakini habari njema, neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo huenda kuna jambo unapitia kwenye maisha yako na limeanza kuangusha kugubikwa na hofu ndani yako. Nataka kukutia moyo, usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Biblia imeonyesha mistari mingi sana ambayo inazuia watu kuogopa, na inaweza ikazidi hata mistari 100 ambayo inazuia watu kuogopa. Kwa hiyo kuna mahali watu wanapita sasa hivi wanaogopa. Taarifa hasi unazozisikiliza zinakuingizia hofu. Baadhi ya mambo unayoyaona kwa macho yako yanakuingizia hofu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba wewe umeumbiwa roho ya ujasiri, na hiyo roho ya ujasiri inakaa ndani yako. Jifunze kukiri maneno ya ushindi sana kila unapoona unapitia mahali pagumu. Wakati mwingine unaweza ukawa unapita mahali unaona mambo ni mengi kwenye maisha yako na kwamba huyawezi. Kiri neno la ushindi sasa na kukiri ya kwamba nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Na kadri tunavyokuwa tunakiri maneno mengi kwa kila mara ya ushindi, ndivyo tunavyoifukuza hofu taratibu ndani yako. Jifunze kukiri ya kwamba msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yawezekana unasikia hofu kwa sababu kuna watu ulikuwa unafikiri watakusaidia na sasa hawajakusaidia. Kuna mtu anaweza kukusaidia na huyo mtu ni Mungu. Sasa kiri ya kwamba msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, na ndivyo itakavyokuwa. Unajua nini kitatokea endapo utakiri neno la Mungu la ushindi mara kwa mara kwenye maisha yako? Moyo wako utabadilika katika kuhifadhi taarifa ambazo sio sahihi.
Jifunze kukiri maneno ya ushindi. Huenda hata sasa kuna mahali unaumwa na huo ugonjwa madaktari wamekuwa wanaushughulikia kwa muda mrefu na umeona kama hakuna matokeo mazuri. Sasa habari njema ni kwamba una uwezo wa kukiri maneno mafupi ya ushindi na nguvu za uponyaji zikapita ndani yako. Biblia inasema kwamba mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo maneno unayoyakiri huenda mwishoni yatakutengenezea hofu. Maneno unayoyasikia kama hauna ngao ya imani, huenda wakati mwingine yakaingiza roho ya hofu ndani yako. Tambua maneno yoyote tunayoyasikiliza yamebeba roho. Kule kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 63 inasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ndivyo hivyo adui akitaka kuingiza hofu ndani yako atatuma neno ambalo ni roho zilizobeba chembe chembe za hofu na litadondoka kwenye nafsi yako. Tumekuwa tukihimiza watu wengi sana ambao wanafuatilia vipindi vyetu umuhimu wa kuwa na ngao ya imani. Katika Waefeso 6 imeeleza zaidi kwamba katika zile silaha za Mungu anasema ngao ya imani. Kazi kubwa ya ngao ya imani kwa Mkristo ni kuzuia mishale yenye moto ya adui inayotupwa. Na kwa habari njema ni kwamba mishale hii hutupwa kwa njia ya maneno. Kuna maneno ukiyasikia kama huna ngao ya imani yataingia ndani yako, na baada ya kuingia ndani yako yatazaa hofu, na hiyo hofu inaweza ikazaa ugonjwa, shambulizi la moyo la ghafla, na hata matatizo mengine makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuzuia vitu kwa ngao ya imani. Una uwezo wa kuzuia hofu kwa kutumia ngao ya imani iliyo ndani yako. Tutatoa sehemu ya pili hapo baadaye ya kuhusu somo hili la hofu, na kusihi kaa karibu na kifaa chako cha kielektroniki ili kutufuatilia zaidi. Baba yetu na Mungu wetu, tunamweka mtazamaji mkononi mwako. Tunaamini kupitia ujumbe wa neno lako ya kwamba umekwenda kumfungua. Tunaamini ya kwamba amejifunza zaidi sasa kupitia neno hili ambalo umetuma kwamba tuishinde roho ya hofu. Tunamfunika kwa damu ya Yesu Kristo na kufuta kila taswira na picha zozote zilizobeba mtazamo wa hofu au sauti zozote alizosikia au habari yoyote aliyoisikia iliyobeba hofu maishani mwake. Tunatangaza.